Na Wakenya wameanza kujikoroga koroga polepole, ingawa Matiang'i hajaongea, lakini tetesi iko, wanataka kusimamisha Matiang'i na mara wanasema wanataka kusimamisha Maraga. Bado jamii wa Kisii bado hawajakaa chini wakaelewana ni nani anafaa akuwe president wa Kenya hii. Mimi niko na swali matatu tu ambayo Wakenya nyinyi hapo nje mkinijibu tutamalizana mimi na nyinyi. Ni wapi usaisikia rais Kenya hii ameenda term moja ama Afrika, labda ni sehemu zingine ambayo iko demokrasia. Hii Kenya yetu ambayo kuna corrupt, kuna uwizi wa kura, kuna, kama gavana mwenyewe ndiye anaibiwa kura, mtu amesimama anaibiwa kura. Je, ya rais? Tusidanganyane. Ruto mwenyewe hata kubali kwenda first term ati amake historia, hawezi kubali. Na nasikia watu wanataja Matiang'i. Unajua katikati ya Matiang'i na Ruto, Matiang'i ndio dictator, hata afadhali Ruto. Dictatorship, ule ndio dictator kweli kweli. Nyinyi mnaangalia Matiang'i, mnamuona tu. Mtakimbia mbio nyingi. River Yala, River Nyando, River nini zitazaa watu. Kama wakati alikuwa CS kila siku watu wanapatikana River Nyando, watu wanapatikana River Nyando. Sasa saa hii ndio tumpatia rais ndiye atakuwa mzuri. Eh? Na nyinyi wa Kikuyu wacha kutuletea vitu ati mnasimamishia sisi mtu. Ati mnasema jamii ndogo ya Kisii wasimame ati akuwe rais jamii ndogo ya Kisii. Kama Raila ndiye alikuwa na 4 point something million. 4 point something million na hata yani kupata rais mara tano ilimshinda. Na Matiang'i akisimama, na kama Matiang'i atakusimama ama Maraga, ni ajijenge, asimame anguke, tena asimame anguke, ndio hiyo tatu apate. Lakini ati president ambaye ataingia saa hii atasimame na achukue rais, mwanangu. Pigia, nasema kila siku hapa nikirudia, msikize wa Kenya. Kura pigia MCA, pigia mbunge, pigia governor, enda ukalale. Kwa sababu hizi ballot paper inabebwa na serikali, haibebwi na nini? Na raia ikipelekwa kwa polling station. Ni gari ya serikali itabeba. Unadhani Ruto ni mjinga? Ubebe kitu kwa gari yake alafu uende uhesabu vitu vingine tofauti. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Msidanganyane bwana. Wakenya mnadanganyana mbali sana. Kama Raila ndio kingmaker ambaye ameleta demokrasia, ambaye paka mwendawazimu anamjua, ambaye paka mama mjane anamjua, ambaye paka watoto wanajua Raila Amolo Odinga, na amekosa hiyo kiti mara tano. Je, mtu atoke tu kule msituni, kwa msituni huko ndani, ata amependekezwa na kabila fulani atakuwa rais? No. Matiang'i yeye angetoka yeye mwenyewe akisema mimi nataka president, atoke msituni. Aseme nataka, sio kupendekezwa ati na jamii ya Kikuyu, ati tunataka ati tumechoka na Ruto, tunataka kuweka Matiang'i. Wao wenyewe wako na figa milioni 6 wasimamishe Wanjigi. Wako na watu wa kusimama pale, wasimamishe watu pale. Walituletea Ruto. Wao wenyewe ndio walituletea Ruto. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga. Hao walituletea Ruto. Sasa kati ya Ruto na Matiang'i nani dictatorship? Ni Matiang'i. Hiyo mahesabu hamjui. Mnataka mweke Matiang'i, kesho mgeuke Matiang'i akaanza kutumia udikteta wake, mnasema ati ni mtu mbaya. Kwa hivyo tusemane hivi. Mtu Ruto hawezi kuenda one term. Never. Na haitaifanyika. Na kama mko na gari yenu ya kubeba kura kutoka ballot polling station kupeleka kule IEBC, mko na gari yenu kikando, sawa, mtawin. Na kama rais ndiye anaweka signature kwa nini kwa chairman wa IEBC ndiye anaweka signature, labda muweke Mkikunda kwa chairman wa IEBC, hiyo atawaibia. Lakini ikikuwa ni rais ndiye anaweka mkono, bro, Raila tafuteni Raila Amolo Odinga muweke chini. Mjue Raila ameona cha makuni. Umeona? Raila ameona cha na kuna mimi nakumbuka 2007 Ruto aliambia Raila usikatalie kiti, shika kaa kidete. Raila akamwambia hapana, nikikalia kidete watu wangu watakufa yote. Wacha akufe, tubaki tena miti peke yake, tutarule miti. Raila akasema hapana, haiwezekani. Sasa huyu ni mtu ambaye amekaa hapa ni hatari. Na hakuna rais Ambaye anaweza kwenda one president, one term president. Na sisi kama jamii wa Jaluo ambayo tumekaa kwa opposition tangu Kenyatta, tangu Jaramogi Oginga Odinga, hatuwezi kubali kupiga sahi kura nje. Tuko ndani ya serikali. Sisi tutapigia Ruto. Tukianguka tutaanguka naye, tukianguka tutaanguka naye. Na mimi najua Ruto hawezi anguka hii 2007. Hakuna mwanaume bado. Kama Matiang'i mwenyewe hajaongea, mnalazimisha Matiang'i na president. Yeye amekuja airport kisirisiri, kuizuizi, kuoga. Hakuna hata watu wameenda kumlaki. Tangu aingie hata hajatangaza kwamba anataka upresident. Nakwambia huyu Rais Ruto, angalia, the sitting president msicheze nayo. Unaona Ruto huyu? Chezeni na kila mtu, chezeni Raila, chezeni na Uhuru, chezeni na hao wengine, lakini usicheze na Ruto. Huyu ni mtu mwingine tofauti. Mtu ambaye ana impeach deputy wake in first term. Unadhani mtu ni mchezo? Nyinyi Ruto anawapatia example na muoni. Ame impeach Gachagua in first term. In first term. Sio second term. Na bado mnasema ati oh, mnaleta sijui Matiang'i, oh sijui wewe. Wewe. Hii Kenya yetu hakuna rais anaenda first term. No. Na nimekataa kama mimi hakuna kula, nimekataa, sijaiona. Kama Kibaki mwenyewe alikuwa mzee mpaka umvi inatoka kwa kichwa. Kibaki umvi inatoka kwa Kibaki kwanza amevunjika mguu na ameenda second term. Ruto anaenda first term. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mkitaka president ongojeni 2035.